Mtazamaji kutokea jijini Mbeya katika wilaya ya Kyela, na hapa ni katika bichi ya Matema pembezoni mwa Lake Nyasa ama ziwa Nyasa. Hawa ni wananchi mashabiki wa soka wa Yanga Afrika wakijivunia na wakishangilia baada ya kuwashuhudia makombe yao matano ya msimu uliopita. Tazama namna ambavyo wanashuhudia. Jimmy Kindoki yuko hapa kuwaamsha wanayanga, na hivi ndivyo ambavyo wanajivunia uwepo wa makombe ambayo waliyashangilia ama walisapoti timu yao kwa msimu uliopita na kufanikiwa kunyakua makombe matano kati ya mashindano sita ambayo walipambana. Tazama namna ambavyo wananchi mashabiki wa soka wa Young Africans namna ambavyo wanajivunia uwepo wa makombe kama ambavyo unatazama hivi.
Nikisema Yanga unasema bingwa.
Kama ambavyo unamsikia Jimmy Kindoki akiwa anazungumza hivyo, huu ni umati ulioko pembezoni mwa ziwa Nyasa ama kwenye fukwe za ziwa Nyasa, unaweza kusema Matema Beach, kama ambavyo unashuhudia hivi umati wa wanayanga ukiwa unafanya mambo yao.
Bingwa Yanga, Yanga. Haya, mikono juu, mikono juu wanangu, mikono juu, mikono juu. Ah, tusogee huku kushoto sasa, twende huku kushoto wanangu.
Ni furaha iliyoje kuishuhudia timu ambayo msimu uliopita iliwapa furaha kwenye mashindano sita wakanyakua makombe matano na sasa wanajiandaa na msimu mpya. Kumbuka ni maandalizi kuelekea kwenye msimu wa 2025 2026 unaotarajia kuanza rasmi Septemba mwaka huu, wakianza rasmi na siku yao, kwa maana siku ya wananchi ambayo itakuwa ni Septemba 12. Baada ya hapo watakwenda mpaka Septemba 16 ambapo kule watakwenda kuonyesha namna ambavyo wanakwenda kucheza ngao ya jamii, na ndipo watakapoanza mashindano rasmi dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Septemba 16 mwaka huu 2025. Baada ya hapo watatafuta mapambano mengine ambayo sasa itakuwa ni kimataifa Septemba 20. Baada ya hapo wataanza rasmi kampeni nyingine za michuano mingine kama ambavyo unashuhudia hivi.